Mseto East Africa, mzazi Willy M Tuva. Wanaita mzazi kwa sababu natoa malezi kwa wasanii chipukizi. Na leo niko Mombasa. Hapa Mombasa nyuma yangu unavyoona ile ni Lambada ambapo kumefanyika Kenyan Coast Music Awards. Kumekuwa na washindi wengi sana. Miongoni mwa watu ambao ni kipaji ambacho kinastahili kupewa taji ni pamoja na kijana ambaye aliweza kupewa tuzo. Naomba ajitambulishe na ajizungumzie. Unaitwa?
Yeah. Naitwa Tonny Brighton, ukipenda The Brighton Kenya. Yeah, mi ni gospel artist kutokea Mombasa na so far niko na two songs, recorded song. Ilianza last year mwezi wa 4 na nashukuru Mungu kwamba kwa huu umbali amenifikisha hapa, kwamba sina video, sijafanikiwa kutoa video, lakini Mungu amenifanikisha kutoa award.
Hii inamaanisha kwamba unafanya mziki ambao ni mzuri, mziki ambao ni wa kusikika.
Yeah, nafanya kitu ambacho Mungu ananipatia ili nikifikishe katika umma.
Okay.
Wanipata.
Tuje kwa historia yako fupi kidogo. Unatokea wapi?
Mimi natokea Kiembeni. Kiembeni si eti ni kwetu. Kiembeni pale nilikuwa nafanya kazi ya ni houseboy. Nikafanya pale kama mwaka miwili
Kwa hivyo wewe umefanya kazi ya houseboy.
houseboy nimefanya.
Okay, kabla ya hapo nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani ni Busia ya pale Butla. Huko ndo nimetokea kule.
Okay.
Lakini so far wazazi walitengana, so sikupata ile malezi ya baba na mama, yani ile, so nikawa naishi na watu, nikaishi na watu, nikamaliza class 8. Hapo ndo nikaanza vibarua, nikaanza kuuza no, nilikuja ni Mombasa na anti yangu, wakati nilikuwa nikiwa class 6.
Ukiwa Busia. Ulikuja vipi?
Yeah, juu ni mwalimu, so akanileta huku Mombasa kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri kule mashambani, lakini ile hali ilikuwa ni hali ya shida. So upati nafasi ya kusoma vizuri, so akaona akanileta huku Mombasa. Ndo nikamaliza hapa class 8, lakini yale mambo nilikuwa nayapitia kwa sababu ya muda sitataja mengi, lakini ilikuwa mambo mazito. So nilipomaliza class 8 kabidi nitoke nianze kuhustle kivyangu. So nikaanza kuuza maji pale Sabasaba, nikawa nakimbizana na magari, nikauza maji ya, na nikaingia security pia. Nilikuwa sina ID, nikaingia katika security guard, nikafanya, nikaona pia nadhulumiwa, so nikaanza kuzungusha CD movies, nikaanza kuuza movies. So
Hizi biashara ambazo kama kwa mfano maji, ulikuwa watu wapi mtaji?
mtaji, wakati nilipotoka kwa anti nilikuwa na 200, niliuza trouser yangu moja, so nikawa na 200. Hiyo siku nakumbuka kwamba nilienda Kongowea nikanunua mua, nikakula, hiyo ndio ilikuwa lunch yangu. Alafu kesho yake sasa ndo nikaenda pale ni Sabasaba pale, ndo nikaanza kununua maji. Ona, chupa moja nilikuwa nauziwa 12, nauza 20. Yeah, so nikauza na nikawa nakodisha nyumba, najinunulia mavazi. Yeah.
Life ikasonga. Kwa hivyo biashara ya kuuza maji ilikupatia riziki yako.
Life yeah, ilikuwa inanipatia riziki yangu.
Lakini umesema kwamba umepanda ngazi ukaacha kuuza maji mpaka ukauza ma CD.
Yeah.
Ikafikia wapi?
Kuuza ma CD ikanifikisha sasa kwa houseboy. Yeah, kwamba nilipatana na huyo jamaa akaniambia kwamba anahitaji kijana kufanya kazi za nyumba, na mimi nikaikubali kwa sababu nilipiga hesabu nikasema zile CD zenye nauza nikilipa nyumba, nikinunua chakula na zile pesa zenye huyu jamaa anaenda kunipatia ni kama the same. Ona. So alikuwa ananilipa 3000, hizo ndo nilikuwa nachanga, nikatoa nyumba yangu ya kwanza inajiita Hello. After hapo so tukawa kama family friends, juu nilikaa naye kama 3 years. Ona, family sa watoto wake wakanipenda kama ndugu yao. Ona. So ndo akanichukua kama sana kama mtoto wake sasa. Lakini so far nikaanza sasa wajua pale umechukuliwa kama family sasa. Sasa hakuna pesa zenye zinaingia in.
Oh, kwa sababu unafanya kazi ili ule uishi hapo.
Yeah. So ndo nikaanza kufanya kazi ndogo ndogo kama mjengo, ndo nikatoa Brightways. Brightways nyumba yangu mpya so far, so ndo hivyo.
Kwa hivyo umefanya kazi ya houseboy. Nyumba nyingi sana kawaida ukisikia mtu ana nyumba yake, ana familia, anaita house girl.
Yeah.
Houseboy majukumu yake huwa ni gani?
Houseboy ni kama tuseme kazi zinaendana. Kwa sababu lakini houseboy sasa ndio kazi zake mingi, kwa sababu kuna clean compound, Kuweka maji sasa inakuwa kazi mingi kwa sababu uko na nguvu mingi. Unaelewa ya.
Okay. Sasa hivi unafanya kazi ya mjengo au uliacha?
Yeah, so, hata ukiangalia mkono
Hebu onyeshe.
ya jana ndo tulimaliza, kuna tulikuwa tunajenga ukuta fence, jana ndo tulimaliza, so bado naendelea kwa sababu kama una management na unataka kufika mbali lazima uweke uwe hard work at least yeah.
Huyu ni kijana ambaye ana talanta, changamoto amepitia, hajatokea katika familia ambayo ina pesa, hana utajiri, lakini ana kipaji ambacho ndio utajiri wake mkubwa sana. Na kupitia kwenye Mseto naamini kwamba ataweza kupenya na kukubalika, kwa sababu hii ni ngazi ambayo inawafanya wengi waweze kupanda. Umeweza kushuhudia aliyopitia, lakini leo hapa juhudi zake zimeweza kuzaa matunda, na matunda ni tuzo ambayo ameikamata. Naomba uizungumzie. Umeshinda tuzo gani?
Ni Male Gospel Artist of the Year ya though nilikuwa nimechaguliwa katika tuzo ni entry mbili kama Gospel Song of the Year na Male Gospel Artist of the Year. So nikasema kwamba badala ya kufocus kwa zote na ndo naanza, afadhali ni focus na hii Male Gospel Artist of the Year. So ile sikufocus nayo kabisa, na nashukuru Mungu kwamba si kwa nguvu zangu ama sitaki niseme ati oh, ati naimba vizuri ama niko zaidi ya wengine, lakini ni nguvu za Mungu, kibali chake na neema yake ndio imeniletea hii kitu. Yeah.
Kijana ambaye ni houseboy, ambaye anafanya kazi ya mjengo, ameweza kushinda Male Gospel Artist of the Year. Hii inamaanisha kwamba haijalishi wewe ni mtu aina gani, ukisimama na Mwenyezi Mungu unaweza ukafika mbali sana. Wokovu wako uliugundua lini na kwa nini uliamua kuingia kwenye wokovu?
Mwanzo mimi nilikuwa naimba secular, nilikuwa mwandishi mzuri sana wa secular, but changamoto zilikuwa kwamba kila rafiki nilikuwa nikienda nikimwimbia anasema kwamba kama si gospel samahani. So nikawa nabishana sana, nikamwambia kwamba kama Mungu angetaka niimbe gospel angekuwa ananipa mashairi ya kibibilia. Lakini nikaja nikaokoka 2013, ilikuwa December.
Uliokoka kwa sababu ya pressure ya kwamba unataka collabos au unataka kupenya, ama uliokoka kwa sababu ulikuwa umepata wito?
Nilikuwa nimepata wito.
Kivipi?
Mwanzo niliokoka kabla sasa sijaanza kuimbia watu yani, ona. So niliokoka ilikuwa ni December 25. No, 24, sasa hiyo usiku ya kuamkia 25. Kulikuwa na kesha ya, kulikuwa 2013 kulikuwa na kesha kule Likoni, na ndo nikapata chance ya kuokoka.
205.
Sasa nikapatia Yesu maisha yangu yote, ona. So nikamwambia bana, we nitumie nifanye kama chombo, ona. So after hapo ndo nikaanza, yani tuseme, wajua ukijipeana naye Mungu anakutumia. Yeah.
Okay.
So sikuwa nang'ang'ana ati oh nataka kutunga nyimbo gospel, no. Ilikuwa zinakuja tu. Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi issue ni kwamba we bado unaishi kwa ile nyumba ambayo unafanya kazi kama houseboy? Bado wewe ni houseboy ama ulitoka?
Yes. Kwa sasa mi si houseboy, wamenichukua kama familia na kwamba naishi hapo na wameandika house girl.
Lakini unaishi hapo.
Unapata. So hiyo ni kibali cha Mungu yani, kwa sababu
Umepitia mengi. Uko na malengo gani sasa hivi? Una plan kufanya nini? Kwa sababu umesema umetoa audio ndio zimekufanya ukashinda hii, bila video.
audio.
Audio peke yake ndio zimekufanya ukashinda hii tuzo.
Nyimbo yangu ya kwanza nimefanya nikashinda hii. Nyimbo yangu ya kwanza.
Sasa mipango yako ni gani? Je, unafikiria kuweza kuinvest uweze kupata video?
Nikisema mpango wa video nitakuwa nadanganya kwa sababu itachukua muda. Kwa sababu ukifanya mjengo kuna zile una save na kuna zile unatumia. Yeah. So video, lakini Mungu atafungua njia. Mungu atafungua njia.
Unashauri vipi kijana ambaye anapitia maisha ya shida, anataka kukata tamaa na maisha? Mwingine labda ana kipaji ama mwingine hana kipaji ambacho anakijua. Ndio, kila mtu ana kipaji. Bado unaweza ukampatia ushauri gani kijana ambaye anakusikiliza?
Kitu cha kwanza ni kumwamini Mungu. Cha pili ni kujiamini. Cha tatu ni kujituma. Alafu cha muhimu sana mimi huwa natumia PhD kwamba prayer, hard work and discipline.
Ukiwa na nidhamu unafika kokote.
Prayer?
Prayer, hard work, discipline, PhD. Yeah.
Okay. Sasa chukua hii nafasi kuongea neno lako la mwisho na anayekutazama Afrika Mashariki na dunia popote pale.
Kwamba wajua sisi kama wasanii kwamba tunaangaliwa sana kama kioo cha jamii, lakini hakuna mtu anayekuja kwamba kuangalia yale yenye tunapitia, wanipata? So mtu akikuona pale nje atasema, "Ah, yule bana msanii," hataki kuona yale yenye unapitia. Ona, kama mimi sasa kama nafanya mjengo, kuna watu huwa wanasema, "Ah, msanii anafanya kazi kama kazi gani hizi?" Wanipata? So at least tusiangaliwe yani kama vile Rose Muhando alifanyika, watu walimkejeli, watu wakasema, "Oh, sijui picha gani," lakini kuna mambo yenye tunapitia yenye watu wanafaa pia wayajue. So far na nyimbo mbili, so kunipata unaweza nipata YouTube kama Tonny Brighton, nyimbo yangu inaitwa Brightways, hii ni lebo yangu. So pia nauza t-shirts na nasema kwamba support muziki wa kwetu, support muziki wa nyumbani, ndo tulee vipaji, tuinue vipaji vipya. Yeah.
Instagram, IG.
Facebook ni Tonny Brighton, The Bright One Kenya. Instagram ni Tonny Brighton 5.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.